Tumekusanyika hapa leo kwa lengo moja tu la kumpongeza, lakini pia kutambua mchango wa utumishi wa rais wetu katika kipindi cha miaka mitatu. Na tunapompongeza na kutambua mchango wake, lakini leo tunaenda mbali zaidi kwamba tunafurahi kwa kitendo cha bara la Afrika kumtambua rais wetu kuwa kinara wa mpango mkakati wa matumizi ya nishati safi Afrika. Tukio hili kwetu sisi wa Tanzania tumelipokea kwa mikono miwili na tutaendelea kushirikiana naye rais wetu ili ukinara aliopewa ulete maana. Na kama ambavyo mmemsikia kwenye hotuba yake, kwenye salamu zake, malengo na mkakati wa serikali yake kufikia mwaka 2030 Tanzania zaidi ya asilimia 88 ya wakina mama ya wanaotumia majiko wao wanatumia nishati safi. Lakini pia tunakutana hapa, tunakuja kumpongeza kwa kitendo chake cha kuwa mstari wa mbele kwenye utunzaji wa mazingira na uimarishaji wa afya ya mama na mtoto. Si haya tu, yako mengi kwenye huduma za jamii, elimu, afya, maji, umeme, barabara na mambo mengi ambayo rais wetu ameyatenda vyema, nasi wa Tanzania tunashuhudia.